Mungu amekuwa akitusemesha ni kuhusiana na njia pasipokuwa na njia. Njia pasipokuwa na njia. Kumbuka, imani huja kwa kusikia. Unapolisikia neno la Mungu linaenda ndani yako, linakutengenezea imani. Alafu imani ndiyo inayoleta matokeo. Kwa hiyo imani inakuja kwa kusikia kitu ambacho Mungu anakusemesha. Na ndio maana moja ya mapambano makali tulionayo, tusisikie vitu sahihi. Kwa nini? Kwa sababu vitu sahihi vinaenda vinatengeneza imani. Ibilisi angetamani mchana na usiku usikilize vitu vibaya tu, usikilize vitu vibaya tu, kwa sababu iwe umesikia kitu sahihi, uwe umesikia kitu kibaya, vyote vinatengenezaga imani, vyote vinatengenezaga imani. Na ndio maana kuna mtu anaamini katika mauti, ndio maana kuna mtu anaamini katika mauti, ndio maana kuna mtu anaamini katika mikosi, ndio maana kuna mtu anaamini katika ushirikina. Kuna mtu mwingine anaamini katika matatizo tu, wala haamini katika utatuzi wa matatizo. Kwa nini? Kwa sababu imani huja kwa kufanya nini? Kwa kusikia. Imani huja kwa kusikia. Na ndio maana mmoja ya wajibu ulionao ni kuhakikisha unauepusha moyo wako usisikie baadhi ya vitu. It is your responsibility, ni wajibu wako. Ndio maana unaona maandiko yakisema linda moyo wako. Maana yake kuna baadhi ya vitu hutakiwi kusikia. Anaposema linda moyo wako, maana yake kuna vitu hutakiwi kuona. Kwa nini? Kwa sababu moyo unakula kwa kusikia na kwa kuona na kwa kupitia milango ile mingine mitatu ya fahamu. Lakini kula ambako kunaifanya nafsi yako, kunaufanya moyo wako upate imani, ni kula kwa kusikia na kwa kuona. Kwa mambo unayoyaona na kuyasikia, mambo unayoyaona na kuyasikia yana nguvu kubwa sana ya kukutengenezea aina fulani ya imani. Na ndio maana kama unasikiliza sana vitu vinavyokutia hofu, uwe na uhakika utaishi maisha ya hofu. Kama unasikia sana vitu vinavyokufanya usiwe shujaa, maisha yako yote yatakuwa ya hofu. Na ndio maana unaposoma kwenye maandiko utagundua kitu fulani cha ajabu sana. Unaposoma kwenye maandiko utagundua kabla Mungu hajafanya kitu na mtumishi wake, pamoja na kwamba yeye ni Mungu, kabla hajafanya kitu na mtumishi wake, cha kwanza Mungu alikuwa anaongea. Cha kwanza Mungu alikuwa anaongea. Alikuwa anaongea ili huyu mtu apokee lile neno, liingie ndani yake, limtengenezee imani. Mungu alipokutana na Musa, Musa alisikia sauti. Musa alisikia sauti. Vua viatu vyako, mahali hapa ni patakatifu. Musa akaanza kuhangaika na ile sauti, hajakaa sawa, kichaka cha kijani kinawaka moto. Musa akasema nitasogelea nione. Bwana Yesu asifiwe. Anasikia Musa, mimi ni Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Mungu anajitambulisha kwake pamoja na kwamba yeye ni nani? Ni Mungu. Kwa nini lazima Musa kwanza afanye nini? Asikie. Joshua amekaa karibu na Musa muda mrefu, lakini saa ya kazi ilipofika, Mungu bado alimfuata nani? Joshua. Akamwambia Joshua, Musa mtumishi wangu amekufa. Musa mtumishi wangu amekufa. Mimi ninayezungumza na wewe ni Mungu aliyekuwa anatembea na Musa.
Kwa ukisoma kile kitabu cha Joshua ile sura ya kwanza, unaona kwa sehemu kubwa Mungu ndiye anayeongea, Mungu ndiye anayeongea. Joshua anasikiliza, anasikiliza, anasikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu imani huja kwa kusikia. Imani kuja kwa kusikia. Wakati kuhani Samuel alipokuwa mdogo, hajawahi kumsikia Mungu. Cha kwanza Mungu alikuja kwake akaita Samuel, Samuel. Samuel akakimbilia kwa nani? Kwa Eli. Baba, umeniita. Eli akasema sijakuita. Nenda kalale. Kaenda kulala. Samuel, Samuel. Kaenda tena kwa Eli, baba umeniita. Sasa sijakuita. Sijakuita. Kalale. Akaenda tena kulala. Samuel, Samuel. Akaenda tena kwa Eli. Eli akashtuka akasema, lazima ni Mungu ndiye anayefanya nini? Ndiye anayemuita. Akasema sasa mwanangu, ukiona hiyo sauti imeita tena, sema nena nami e Bwana, na mtumishi wako anakusikia. Sawa sawa mwanangu, sawa baba. Aliporudi kulala akasikia tena Samuel, Samuel. Akasema nena nami e Bwana, mtumishi wako anakusikia. Mungu akaanza kuongea. Samuel hajawahi kuisikia sauti ya Mungu, hajawahi kuongea na Mungu, na Mungu akamsemesha mambo mengi yanayohusu Israeli akiwa mtoto mdogo. Akamsemesha vitu vingi vinavyohusiana na Israeli, na jinsi alivyokasirishwa na nyumba ya kuhani Eli, na jinsi ambavyo kuna mapigo yanakuja. Mungu akaanza kuongea. Anamsemesha nani? Anamsemesha Samuel. Kwa nini nakupa hii mifano? Imani huja kwa kufanya nini? Kwa kusikia. Imani huja kwa kusikia. Kwa hiyo popote Mungu alipotaka kufanya kitu, alishuka akasema. Alipotaka Mariamu abebe mimba ya Yesu, malaika alishuka kwa Bikira Mariamu akasema, umejaa neema kuliko wanawake wote, na yeye umzae amebarikiwa. Tapokea mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Mariamu akapata mpaka nafasi ya kuhoji, litakuwaje jambo hili? Wakazungumza, kwa sababu lazima kwanza asikie lile neno la Mungu linapoachiliwa ndani ya mtu. Huyu mtu akilisikia lile neno, kwanza kumbuka Biblia inasema linakuwaga limebeba ajenda, limebeba project, na hiyo project lazima ifanikiwe. Kwa hiyo hakuna neno linalokuja ambalo halijabeba ajenda ya kukuvusha kama limetoka kwenye kinywa cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya Mariamu kukubali, maana amesikia, alipokubali basi ile nguvu ya lile neno ikaachiliwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaofuatilia habari za Yeremia tunajua anatusimulia yeye mwenyewe, anasema neno la Bwana lilinijia kusema. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuweka katika tumbo la mama yako nalikujua. Kwa hiyo ni Mungu ndiye alikuwa anaongea, ni Mungu ndiye alikuwa anaongea, ni Mungu ndiye alikuwa anaongea. Hujatoka katika hilo tumbo nalikutakasa, nimeshakufanya kuwa nabii wa mataifa. Ni Mungu anaongea. Nini kinachotakiwa kutokea? Lile neno limebeba destiny, limebeba majibu, limebeba uponyaji, limebeba kibali. Lakini hilo neno lazima kwanza liachiliwe. Sasa angalia, nimekupa hiyo mifano michache, mifano ni mingi sana kwenye Biblia. Kila mahali Mungu alipotaka kufanya kitu, alikuja kwanza akasema. Kwa hiyo tukianza kufuatilia mifano kuanzia kitabu cha Mwanzo ni mingi, maana yake tunaweza tukatumia wiki nzima hapa. Tunaeleza tu namna ambavyo Mungu alikuwa anawajibika kushuka na kuongea. Alikuwa anawajibika kushuka na kuongea. Sasa Mungu hajaachaga kuongea, hata leo anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ila mapambano makali tulionayo katika ulimwengu wa roho, shetani hataki tuwe na muda wa kumsikiliza Mungu akiongea. Shetani anataka tutumie muda mwingi kumsikiliza shetani akifanya nini? Akiongea. Kwa shetani anaongea. Anaongea kwa sababu anajua Hawa watu wakisikiliza sana sauti ya Mungu, imani zao zitaenda kwa nani? Kwa Mungu, na watavuka haraka, watapona haraka, wataenda hatua haraka. Kwa hiyo katengeneza mifumo ambayo inatufanya tusiwe na muda wa kumsikiliza Mungu, tuwe na muda wa kumsikiliza shetani. Sasa nimekwambia katengeneza mifumo, na ndio maana una muda mwingi sana wa kusikiliza vitu kwenye YouTube, una muda mwingi sana wa kusikiliza vitu ambavyo havikujengi, ila vitu vinavyoharibu imani yako. Kuna watu wametengenezwa ni watu maarufu ambao ukimwona tu unataka kumsikiliza, lakini hajabeba kitu cha Mungu, hajabeba sauti ya Mungu. Kwa kitu anachoongea ni kitu cha kuharibu imani yako. Kuna mifumo ibilisi ameitengeneza. Kwa hiyo ukiangalia kwa 90% au zaidi, wengine 99, anasikiliza vitu vilivyojaa hofu, mashaka, wasiwasi, vitu vinavyoharibu nafsi, vitu vinavyomvuruga, vitu vinavyomuondoa kwenye kibali, vinavyomuondoa kwenye nafasi. Kuna mtu ili asikilize neno la Mungu inabidi lazima aende kanisani mara moja kwa wiki, kama atahudhuria ibada. Kama atahudhuria ibada. Kwa hiyo kuna mtu asipohudhuria ibada kwa wiki nzima, hajasikia neno la Mungu wiki nzima. Unafikiri huyu mtu anaishije? Ndio nasikia mtu amekuwa mshirikina lakini Mkristo. Na ndio ibilisi anachopambana nacho mchana na usiku. Ndio kitu ambacho ibilisi anapambana nacho mchana na usiku. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa nimesema hicho kitu ili uelewe kwamba imani lazima ije kwa kusikia. Ukiona umekaa siku nzima hujasikia kitu chochote cha kuuisha nafsi yako, kuna kitu hakiko sawa. Kuna kitu hakiko sawa. Tafuta, kwa sababu moyo wako unakula. Moyo wako unakula. Kama moyo unakula, manake pia moyo unaona njaa. Lakini Biblia inasema chuma unoa chuma. Moyo wako ni kama chuma, lazima unolewe. Yaani kumcha Mungu na kumtegemea Mungu sio kitu automatic. Kumcha Mungu na kumtegemea Mungu ni kitu kinachotengenezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wako hauwezi ukawa haujanolewa na neno la Mungu ukategemea utamtegemea Mungu. Moyo wako ni chuma, lazima unolewe, lazima unolewe. Unolewe kila siku, unolewe kila siku, unolewe kila siku. Moyo wako ni chuma, kwa hiyo lazima ukutane na vyuma vinavyonoa moyo wako. Kwa hiyo moyo wako muda wote unakuwa active kutafuta uso wa Mungu, unakuwa active kutafuta neema ya Mungu, unakuwa active kutafuta msaada wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu amesema chuma unoa chuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu ili umwamini Mungu haraka, lazima kuwe kuna neno limejaa ndani yako la kusaidia kuamini haraka. Atuamini sawa. Kuna mtu akisikia tu neno la Mungu analidaka, analitolea sadaka, analiombea na unakuta amevuka. Kuna mtu mwingine itamchukua muda mrefu, lakini neno ni lile lile. Kwa nini? Kwa sababu huyu mmoja huku ndani kwenye nafsi yake kuko so active kiasi ambacho akisikia tu kitu cha kimungu anadaka haraka, anakichukulia hatua haraka. Huyu mwingine ni mpaka umvute kwanza, umvute kwanza. Wale waliosoma hesabu watanielewa. Kuna watu darasani mwalimu hahitaji kuelezea sana, akishatoa mfano mmoja tu mwanafunzi ameshafanya nini? Ameshadaka. Mwalimu anapokuja kutoa mfano wa pili, unakuta kuna mwanafunzi anasema mwalimu, hapo umekosea. Halo, hujasoma nao watu. Unajiuliza sasa, ina maana na yeye huyu? Unajiuliza ina maana na yeye huyu anajua hesabu kama mwalimu? Yuko so active in such a way kwamba yani kuna namna mwalimu akishasema tu mara moja kadaka. Bwana asifiwe. Kiroho iko hivyo hivyo. Kiroho iko hivyo hivyo. If you are active spiritually, una muda wa kutosha wa kulifuatilia neno, una muda wa kutosha wa kuomba. Kuna saa, yani kuna neno ukilisikia tu Roho Mtakatifu kule ndani, yani ni kama katoto kule ndani kanaruka kwamba hili ni neno letu, hapa tunavuka, hapa tunainuka, hapa tunatoka. Yani ghafla unaanza kuona upenyo, unaanza kuona wepesi.
Na unaanza kuhangaika na huo upenyo na huo wepesi. Unamwambia Bwana Yesu, ni saa yangu, ni saa yangu ya kutoka, ni saa yangu ya kuinuka, ni saa yangu ya kutoka. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ninakuombea hiyo neema katika jina la Yesu. Bwana Yesu akufikishe kwenye hiyo level. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kitu ambacho Mungu amekuwa anatusemesha ni kuhusiana na njia pasipokuwa na njia. Na mstari ambao tuliusoma ni kutoka kwenye kitabu cha Isaya sura ile 43 ule mstari wa 18, anaposema msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Msiyakumbuke mambo ya kwanza wala msiyatafakari mambo ya zamani. Tazama nitatenda neno jipya. Tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Mambo matatu. La kwanza, Mungu ametusemesha usiwe na muda wa kutosha wa kutafakari yaliyokuumiza. Ndio kitu Mungu ametusemesha cha kwanza. Cha pili, Mungu anasema hayo mambo usipende kuyakumbuka, yaliyokuletea fedhea na yaliyokutengenezea majeraha kwenye moyo wako, usipende kuyakumbuka. Kwa nini? Kwa sababu unapotumia muda mrefu kukumbuka mambo yaliyokufedhehesha na kukusononesha, yanafungaga mlango wa kitu kipya ambacho Mungu anataka kukiachilia kwenye maisha yako. Kwa hiyo kadri unavyokumbuka yale ya mambo ya kwanza, ndivyo kadri ambavyo imani yako inazidi kufanya nini? Inazidi kutindikiwa, inazidi kutindikiwa, inazidi kutindikiwa. Kwa sababu kila kitu ni imani. Imani ni nini? Uhakika ambao mtu anakuwa nao juu ya kitu anachokitegemea kutoka kwa Mungu. Na hiyo imani lazima iwe imekuja kwa kulisikia neno la nani? Neno la Mungu. Kama neno la Mungu limesema unavuka. Kama neno la Mungu limesema Mungu anakutengenezea njia nyingine. Kama neno la Mungu limesema Mungu anafanya njia pasipokuwa na njia, lazima ufunge milango yote inayokukumbusha vitu vilivyokukwamisha. Hiyo milango yote lazima uifunge ili ubaki una nafasi kwenye moyo wa mtu. Kwenye moyo wa mtu ni kama kuna vyumba, ni kama kuna vyumba. Vile vyumba visipofungwa, kila chumba kinaweza kutoa chochote. Mungu anapokuwa amesema neno lake, ili uweze kuconcentrate na neno ambalo Mungu amesema, lazima vyumba vingine vyote ufanye nini? Uvifunge. Ili uweze kuconcentrate na kitu kimoja ambacho Mungu amefanya nini? Amesema. Mungu aweze akawa amesema nakupa njia nyingine. Mungu aweze akawa amesema nafanya kitu kipya, alafu kuna chumba kingine huku kinaachilia sauti, kuna chumba kingine huku kinaachilia sauti, kuna chumba kingine huku kinaachilia sauti, kuna chumba kingine huku kinaachilia sauti. Kwa hiyo nini kinachotokea? Unashindwa kuelewa, uconcentrate na kipi? Uconcentrate na aliyekuumiza, uconcentrate na hawa waliokusababishia matatizo, uconcentrate na huyu ambaye amekuambia hicho kitu hakiwezekani, uconcentrate na huyu. Kwa hiyo unajikuta unayumba, hujui uende kushoto uende kulia. Funga milango mingine yote, sikilize Mungu anachosema. Concentrate na sauti ya Mungu. Simama na kitu Mungu alichosema. Na ndio maana unaona maandiko yakisema Ibrahim akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kuto kuamini. Akiona ahadi ya nani? Ya Mungu hakusita. Sema hakusita. Maana yake nini? Ahadi ya Mungu ilikuweko mbele yake, lakini kuna sauti zingine zinamfanya afanye nini? Asite. Ahadi ya Mungu iko mbele, na Biblia inasema wazi kabisa kwamba Mungu ameikuza ahadi yake kuliko hata jina lake. Hakuna kitu Mungu anakiheshimu kama ahadi yake kwenye maisha yako. Alichokisema anataka kukithibitisha. Kwa hiyo sasa Ibilisi naye anapambana hiyo ahadi ya Mungu isiwe wazi mbele yako. Kwa hiyo zitakuja sauti zinazokufanya usite. Zitakuja sauti zinazokufanya uwe na hofu. Zitakuja sauti zinazokufanya uwe na mashaka, hata kama mbele yako kuna ahadi ya Mungu. Shetani haogopi ahadi ya Mungu. Haogopi. Wala haogopi kabisa. Anachopambana nacho ni kuhakikisha hiyo ahadi ya Mungu haiwi wazi mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Na ndio maana unaambiwa usikumbuke yale mambo ya kwanza.
Moja, mbili, usiyatafakari. Manake anachotaka ufanye ni ufunge hiyo milango, funga hiyo milango, funga hiyo milango, ili umpe Mungu nafasi, ili umpe Mungu nafasi ya kushughulika na kile kitu alichosema. Na moyo wa mwanadamu kawaida, moyo wa mwanadamu kawaida huwaga unapenda kukumbuka vitu vilivyopita, vilivyomkwamisha, vilivyomfedhehesha. Angalia Mungu alipokutana na Gideon, nini alichomwambia? Alimwambia wewe ni shujaa, wewe ni shujaa. Gideon akaanza kumueleza. Maana Mungu alimwambia sio tu kwamba wewe ni shujaa, lakini pia Bwana yuko pamoja nawe. Gideon akaanza kumuuliza malaika, kama Bwana yuko pamoja nasi, yako wapi matendo yake makuu ambayo walituhadithia baba zetu? Mbona tumepita kwenye matatizo makubwa namna hii? Mbona tumepita kwenye shida kubwa namna hii? Moyo unaanza kusimulia nini? Matatizo. Moyo unaanza kusimulia matatizo. Tumepita kwenye vikwazo, tumepita kwenye matatizo. Mbona Mungu ametuacha? Mbona Mungu ametutenga? Mbona Mungu hayuko pamoja? Wewe neno limekuja mbele yako, kwa nini usishughulike na hilo neno? Lakini moyo utakulazimisha. Yaani neno la Mungu la kukuponya limekuja, lakini moyo unakulazimisha urudi kwenye matatizo, urudi kwenye shida. Ndio kazi ya moyo. Na ndio maana anasema achana na hivyo vitu vya zamani, usivikumbuke. Achana na hivyo vitu vya zamani, usivitafakari. Gideon anasema kama Bwana yuko pamoja nasi, yako wapi hayo matendo yake makuu tuliyosimuliwa na baba zetu? Mbona matatizo yote haya yametupata? Mbona shida zote hizi zimekuwa pamoja na sisi? Mbona tumekuwa tukiteseka namna hii? Mbona tumekuwa tukihangaika namna hii? Unasema Bwana yuko pamoja nasi. Yuko pamoja na sisi wapi? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Na Mungu anapoendelea kumsemesha anamwambia wewe ndio utakayewaokoa Israeli na mkono wa Midiani. Anasema hapana, utakuwa umekosea. Familia ninayotoka ni ya watu walio maskini sana katika Manase. Mimi hapa ninayeongea na wewe ndio mtoto mdogo sana katika nyumba ya baba yangu. Yaani kuna namna moyo, neno linasemwa, moyo na wenyewe unafanya nini? Unasema. Neno linasema, adui naye anamlazimisha kuto kuconcentrate na lile neno. Sasa Mungu akupe kushinda hapo katika jina la Yesu. Maana kila siku neno linaposhuka limekuja kukutoa. Lakini kadri neno linapotaka kukutoa ndivyo kadri Ibilisi naye anavyopambana kuhakikisha utoki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neno linasema nini? Mungu anasema nitatenda neno jipya. Nitatenda neno jipya. Neno jipya maana yake ni kitu ambacho hujawahi kukiexperience. Umeexperience machozi, hujawahi kuexperience furaha. Mungu akisema nitatenda neno jipya, maana yake ni vice versa. Nitafanya tofauti na kilichopo. Nitafanya tofauti na kilichopo. Anaposema nitatenda neno jipya, tena anasema litachipuka. Litachipuka maana yake ni kitu ambacho ni unexpected, kitu ambacho hujakitegemea. Anasema litachipuka. Alafu anasema nitafanya njia hata jangwani. Yaani maana yake anataka akusaidie kujua kwamba atafanya njia hata sehemu ambayo wewe hujaifikiri. Atafungua mlango hata mahali ambapo watu wengine wote hawajawahi kuexperience mlango. Atakupa hatua ambayo hakuna mtu amewahi kuitegemea. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa what you need ni kulielewa hilo neno na kulisimama nalo. Mungu umesema, umesema, umesema una kitu kipya. Sijawahi kukiona, sijawahi kukiexperience. Umesema utafanya njia hata jangwani. Hata jangwani. Umesema utafanya njia. Umesema utafanya mito ya maji hata kwenye eneo ambalo hakuna mtu ametegemea kungekuwa na mto wa maji. Nini Mungu anachotaka kutusaidia? Anataka ujue ana vitu anaweza kuviachilia kwenye maisha yako. Hakuna mtu amewahi kupredict, hakuna mtu amewahi kutabiri. Ili watakapokuona watu wote washangae, ni yeye, ni yeye, ni yeye, imekuwaje? Ili jambo limefanikiwaje? Hiki kitu kimetokeaje? Hiki kitu kimezaliwaje? Huyu mtu mimi namjua, najua hata kwao, ninajua hata maisha aliyokuwa anaishi, ninajua hata jinsi alivyokuwa anafanya vitu vyake. Haiwezekani sio yeye, mtakuwa mmemfananisha. Mungu anataka watu wakushangae namna hiyo.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ninachotamani ni uelewe anaposema nitafanya jambo jipya. Anaposema nitafanya jambo jipya. Ukisoma kwenye ile sura ya 42, ukisoma kwenye ile sura ya 42 mstari wa 9 anasema, Isaya sura 42 mstari wa 9 anasema, tazama mambo ya kwanza yamekuwa. Anasema tazama mambo ya kwanza yamefanya nini? Yamekuwa. Mambo ya kwanza yamekuwa, nami nayahubiri mambo mapya. Nami nayahubiri mambo mapya. Kabla hayajatokea na wapasheni habari zake. Mungu amesema anahubiri mambo mapya. Sisi tunapambana kuhangaika na mambo ya zamani. Yani Mungu akusaidie kuvuka hapo, akusaidie kutoka hapo. Mambo ya zamani yakishamfunga mtu, mambo ya zamani yakishamfunga mtu, huyu mtu ameshapitia mikosi, ameshapitia balaa, ameshapitia matatizo, ameshapitia vikwazo, ameshapitia hasara, ameshadhulumiwa, ameshatapeliwa, ameshakaa hospitali, yani ana vitu vingi ambavyo nafsi yake ni kama imekatishwa tamaa. Mungu anaposhuka, moyo wa huyu mtu mara nyingi, moyo wa mtu huyu mara nyingi huwaga hauwezi ukadaka haraka. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwa sababu ana experience ya mambo magumu. Ana experience ya mambo magumu. Kwa moyo wake hauwezi kudaka haraka, moyo wake hauwezi kuelewa haraka. Na ndio maana mtoto wa Mungu lazima ujifunze kujua chochote kibaya, chochote kigumu unachokipitia ni mtaji wa shetani wa kukuzuia usimwelewe Mungu anapotokea, wa kukuzuia usidake kitu cha Mungu kinapotokea. Na ndio maana Ibilisi anataka sana watu wakae kwenye mambo magumu kwa muda mrefu, kwa sababu anajua kabisa nafsi ya huyu mtu ina paralyze. Ina paralyze. Kwa hiyo nguvu ya Mungu inaposhuka, huyu mtu anakuwa kama anashangaa. Huyu mtu anakuwa kama anashangaa, hiki kitu kinawezekana, hiki kitu kitatokea. Na ndio maana kumbuka kilichotokea siku ile wakati Petro na Yohana wanaingia kanisani. Biblia ilikuwa inasema ilikuwa ni saa ya kwenda kufanya nini? Kusali. Walimkuta kilema pale. Na yule kilema Biblia inasema alikuwa kilema tangu kuzaliwa. Alikuwa kilema tangu kuzaliwa. Kwa hiyo alizaliwa kilema. Alizaliwa kilema. Na huyu ndugu anakaaga hapo mlangoni, anakaaga mlangoni, ndio maisha yake. Kuanzia akiwa mdogo anawekwaga pale mlangoni, kazi yake yeye ni kuomba nini? Ni kuomba sadaka. Kwa hiyo moyo wake umeshaamini kwamba maisha yake yeye ni ya kuomba nini? Sadaka. Kuna watu wakija wanampa vifedha, kuna watu wakija wanampa vidhahabu, kuna watu wakija wanampa yani kile kitu ambacho wanajua kitamsaidia. Kwa hiyo ndugu amekaaga hapo muda mrefu. Kumbuka alikuwa anakaa kwenye mlango wa hekalu. Hilo hekalu hata Yesu alipokuwa duniani alikuwa anapita hapo hapo. Kumbuka Yesu hakuponya kila mtu. Tunaenda sawa jamani? Jina la Yesu libarikiwe. Watu wengi wanaamini kwamba Yesu basi aliponyaga kila mtu. Kuna wengine aliwaacha. Kuna wengine aliwaacha. Kwa sababu hakuna uponyaji uliofanyika bila sababu. Kila uponyaji uliofanyika ulikuwa na sababu. Na ndio maana usipende kukimbilia miujiza. Miujiza ni kwa wasioamini. Halo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Yaani ukiona mahali pana miujiza miujiza sana, ujue watu wa hilo eneo hawafanyi nini? Hawaamini. Ukisoma Biblia ndivyo inavyosema, miujiza ni kwa wasioamini. Those who does not believe. Kwa Mungu anapoachilia muujiza ni kitu cha kuwavuta ili waweze kufanya nini? Kuamini. Wewe unayeamini unahitaji neno la Mungu. Neno la Mungu ndio likutengenezee nini? Muujiza. Yaani wewe unayeamini unatakiwa kuutengeneza muujiza, unatakiwa kuuzaa muujiza, unatakiwa kuumba muujiza, sio kuukimbilia muujiza. Tunaenda sawa, mtu wa Mungu? Kwa hiyo kuna watu Mungu Yesu aliwaponya ili watu wengine wafanye nini? Waamini. Ili watu wengine waamini. Na ndio maana kuna vitu, kuna watu Yesu hakutaka kabisa kuwaponya.
Ukisoma kwenye maandiko utagundua kuna watu wengine Yesu alipowaponya alikataza mpaka watu wasiseme kitu kilichofanya nini, kilichotokea. Kwa sababu kuna miujiza mingine ilikuwa inamletea shida, inamfanya ajulikane kabla ya wakati, na ajenda yake ilikuwa lazima afike msalabani, wasije wakamuua kabla ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo ukiambiwa huku kuna miujiza, si kuna nini, unajipima, kwani mimi siamini? Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi si ninaamini. Jina la Yesu libarikiwe. Kama ninaamini, maana yake muujiza uko wapi? Uko ndani yangu, ninatembea nao. Bwana asifiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Okay. Nilichotaka kusema ni kitu gani? Yule kilema alikuweko pale muda mrefu. Yule kilema alikuweko pale muda mrefu. Petro anaingia hekaluni. Alipomuona yule kilema siku hiyo, nguvu za Mungu zikashuka juu yake. Alimwambia yule kilema, sina fedha wala dhahabu leo, ningekuwa navyo ningekupa, lakini leo ninakupa nilicho nacho. Yule kiwete, akili, maarifa, ufahamu, nafsi, moyo, vyote vinamwambia nini? Tegemea kupata kitu hapa, lakini sio uponyaji. Uponyaji alikuwa hategemei uponyaji, ila alikuwa bado anategemea kupata fedha. Ila sasa alikuwa anajiuliza, sasa leo fedha ya aina gani ya kigeni? Maana amesema sina fedha wala dhahabu, nilicho nacho leo ndicho nitakachokupa, ndicho nitakachokupa. Kwa jamaa anategemea, lakini kwenye moyo wake hategemei kutembea. Hategemei kutembea. Kwa nini? Kwa sababu ameshakaa kwenye hiyo shida kwa muda mrefu, ameshaikubali hiyo shida kwamba ni ya kwake. Sijui tunaenda sawa, watu wa Mungu? Kuna mahali unakaa muda mrefu mpaka moyo wako unakubali kwamba hivi ndivyo nilivyo, ndivyo nilivyoumbwa, si nitakaa nitoke hapa, si nitakaa nitoke kwenye hili tatizo, si nitakaa nitoke kwenye hili jaribu. Kataa katika jina la Yesu. Hakuna lisilowezekana. Hakuna lisilowezekana. Kwa hiyo Petro alipomwambia yule kiwete, katika jina la Yesu Kristo inuka uende. Yule kiwete lazima alimshangaa, akamwambia, yani hilo jina unalolitaja, huyo mwenyewe unayetaja jina lake ashapita hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Aishapitaga hapa. Petro akaona amuelewi. Ndio unaona Biblia ikisema akamshika mkono, manake analazimisha anachokisema kifanye nini? Kitokee. Akamwambia leo kuna kitu kipya mzee, yaani leo hatukuachi. Leo hatukuachi. Leo lazima utembee. Nimesema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, inuka uende. Biblia inasema akamshika mkono akamnyanyua. Sasa yule ndugu alipoona akashikwa mkono na neno ni inuka uende, akili ikaanza kufanya kazi haraka kwamba inawezekana hiki kitu ni cha kweli, inawezekana hiki kitu ni cha uhakika. Ameinuliwa hivi, unafanyaje sasa? Bwana asifiwe sana. Na Biblia inasema alipoinuliwa ghafla vile vifundo vyake vya miguu vikatiwa nguvu. Kashangaa, kanyosha mguu na huku umekaa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ninachotaka uone, kwa nini Petro ashike mkono? Kwa nini wamnyanyue? Kwa sababu wasingemnyanyua wangemwacha tu pale pale, asingeinuka. Hata kama muujiza umefanya nini? Umekuja. Hata kama muujiza umekuja. Nini nilichotaka ukielewe, mtoto wa Mungu, neno linaweza likaja. Neno linaweza likaja kabisa, limebeba uponyaji wako, lakini kwa sababu ya matatizo ambayo umekaa nayo kwa muda mrefu, moyo wako utakuwa tunasema labda sio sisi, labda sio leo, labda sio saizi. Inawezekana, lakini inawezekana sio leo. Bwana asifiwe. Ikawe leo kwako katika jina la Yesu. Yule yule Yesu aliyehubiriwa zamani ndio anayehubiriwa leo. Aliyeponya zamani ndiye anayeponya leo. Aliyeokoa zamani ndiye anayeokoa leo. Aliyewainua wengine ndiye anayekuinua na wewe. Ni yule yule aliyesema atafanya jambo jipya ndio anayefanya hata leo. Hicho ambacho kimekutesa na kukusononesha kwa muda mrefu, ghafla kitakuwa si kitu na kitabaki kuwa ushuhuda. Nimeona Mungu akifanya kwa watu wengi, akafanye kwako katika jina la Yesu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Naomba usimame mahali ulipo, twende mbele za Mungu wetu tena.
Asubuhi ya leo, Mungu wetu ni Mungu mwaminifu, ni Mungu anayejibu kwa moto, ni Mungu anayejibu kwa moto. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya nafasi hii. Unaweza ukashika sadaka yako ambayo Bwana amekupa. Tunapoenda mbele za Mungu kuomba, unaweza ukaunganisha maombi haya na sadaka yako. Mimi sijui ni kitu gani ambacho unapambana nacho, lakini ninachojua Bwana analo jambo kwa ajili yako. Amesema analo jambo jipya. Ng'ang'ana na hiyo, ng'ang'ana na hiyo. Mungu, nataka kitu kipya, jambo jipya, jambo jipya kwenye uchumi wangu, jambo jipya kwenye ndoa yangu, jambo jipya kwenye malezi ya watoto wangu, jambo jipya kwenye ofisi yangu, jambo jipya kwenye mifumo yangu ya kiuchumi, jambo jipya, jambo jipya kwenye afya yangu. Mungu, naomba jambo jipya, naomba kitu kipya. Yeye ni yule yule, hajawahi kubadilika, ni yule yule. Neno lake ni la kweli, neno lake ni la kweli. Sio mwanadamu hata aseme uongo, sio mtu hata ajutie alichosema. Ni wewe kung'ang'ana, shetani asikushinde. Yaani shetani asikushinde. Mungu anapozungumza neno jipya, shetani asikwambie haiwezekani. No, mwambie shetani nitang'ang'ana na hili neno jipya mpaka litokee. Kama vile wakina Petro walivyomnyanyua yule kiwete, na mimi leo nitainyanyua imani yangu mpaka iufikie huo msalaba, mpaka na mimi niachiliwe nitembee, na mimi vifundo vyangu vya imani vikatiwe nguvu, na mimi nikaone huo muujiza, nikaone kikitokea, nikaone kikizaliwa, na hiyo milango yote iliyonifunga ikaniachie katika jina la Yesu. Huo mkono wa Bwana upo kwa ajili ya kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nyanyua mkono wako juu kwa Bwana Yesu. Sema katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kila mlango uliofungwa kwenye maisha yangu na madhabahu za giza, kwa damu ya Yesu leo na ufungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mlango wa afya uliofungwa leo na ufungua kwa jina la Yesu. Mlango wa kiuchumi uliofungwa leo na ufungua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya uharibifu, roho ya giza, roho ya mauti iliyoachiliwa kutenda kazi leo naibatilisha, leo ninaiangusha, leo ninaibomoa kwa jina la Yesu. Iachie maisha yangu, iachie nafsi yangu, iachie jina langu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Yale matatizo, mambo magumu yaliyosimama kwenye maisha yangu kwa muda mrefu, leo kwa jina la Yesu yakawe historia, yasisimame tena mbele yangu kwa jina la Yesu. Ninatangaza jambo jipya kwa damu ya Yesu. Ninatangaza njia mpya kwa damu ya Yesu. Ninatangaza kibali kipya, watu wapya, maisha mapya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu endelea kuachilia damu ya Yesu kinyume cha vitu vilivyopita vilivyokusononesha na kuhuzunisha. Achilia damu ya Yesu, nenda kinyume, nenda kinyume, nenda kinyume, nenda kinyume, nenda kinyume cha kila kitu kilichopita, kitu chochote kilichopita, hata vile vinavyoendelea ambavyo Ibilisi anakufanya uvitafakari, uviwaze, vikutoe machozi, vikushushe presha, vipandishe sukari. Vile vitu ambavyo vimekuwa vikikusononesha vipeleke kwenye msalaba saa hii. Mwambie Bwana Yesu, ninatafuta kitu kipya, nataka